Ambacho hakijulikani mpaka sasa hivi mwafaka gani ambao umefikia kuhusu mvutano wa Israeli pamoja na Irani. Baraza la mawaziri la kivita la Israeli limekutana kujadili jinsi itakavyojibu mashambulizi ya Irani ya droni pamoja na makombora. Kwa upande wa Irani inasema kwamba itajibu tu ikiwa Israeli itaishambulia, lakini haina mpango wa kuendeleza tena mashambulizi ikiwa Israeli haitaishambulia. Huu hapa ni muhtasari wa mambo yaliyotokea jana kuhusu mkutano pamoja na mvutano mzito kabisa katika nchi hizo mbili. Waziri wa mambo ya nje wa Irani amesema kwamba shambulio la nchi yake ni sawa na kutumia haki yake ya kujilinda na Irani haitasita kulinda maslahi yake katika siku zijazo. Waziri Mkuu wa Uingereza yeye amesema kwamba alitoa wito kwa upande zote mbili kujizuia, na viongozi wengine kadhaa wa ulimwengu pia wametaka mvutano usikuzwe kabisa. Ikulu ya Marekani na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron ameeleza shambulio la Irani halikufaulu. Ubelgiji, Ufaransa pamoja na Ujerumani ni miongoni mwa nchi zilizowaita mabalozi wa Irani na kulaani, huku zikiongeza shinikizo la kimataifa dhidi ya Tehran. Msemaji wa masuala ya usalama wa mataifa wa ikulu wa Marekani John Kirby alidai kiasi cha misaada inayoingiza Gaza kimeongezeka katika siku za hivi karibuni. Lakini viongozi wa Israeli wanaonekana kuhitimisha kuwa ni kuidhibiti Irani ipasavyo, ni lazima walipize kisasi shambulio lake kubwa pamoja na makombora. Akitembelea kambi ya anga ya Nevatim ambayo iliharibiwa na shambulio la Irani, mkuu wa jeshi la Israeli aliwaambia wanajeshi wa jeshi la anga kwamba hatua ya Irani kurusha msululu wa makombora haiwezi kuachwa kupita bila kujibiwa. Changamoto kwa baraza la mawaziri la kivita ni kutafuta njia ya kutoa ujumbe mkali bila kuchochea mgogoro wa kikanda. Irani ilifanya mashambulizi yake ambayo hayajawahi kushuhudiwa kulipiza kisasi ambacho jumba la ubalozi wake mjini Damascus ambalo inadaiwa kufanywa na Israeli, na imeashiria kwamba haina nia ya kuendelea na mashambulizi zaidi. Viongozi wa dunia wameelezea hofu kwamba sasa kuna uwezekano wa vita vya wazi zaidi kati ya mahasimu hao wa muda mrefu wa ghasia zinazotokana na vita vya Gaza kuenea zaidi.